Wewe dada, kwanza samani. Ili begi umelipata wapi? Nimenunua. Umeenda kununua kati begi nimelifua, nimelianika, nimeingia ndani, ninatoka nje, sikuti begi. Kumbe ndio uloiba. Hivi nyewe mnamuelewa kweli huyu?
Huyo mwizi.
Huyo mwizi. Yaani hauna taa haya, mwangalie kwanza sura ilivyomshuka. Shuu.
Ndio begi alipo duniani hapa leo.
Eti begi alipo duniani kwa sika ipo nchi kavu.
Moja.
Rudisha begi. Sitaki begi, sio lako.
Tunaomba begi letu.
Wewe,
Na usisahau kuenjoy, usisahau furaha kwenye shida na raha, usikate tamaa na usiseme utoboe.
Nimewaita kwa swala hili moja, nataka niwape jukumu. Huyu binti huyu Walda huyu, nataka mkamkamate, maana amekuwa tishio hapa mtaani. Mtoto amekuwa mwizi, kidokozi. Huyu anakuja analalamika simu, mara hela, mara sijui kaiba nini. Nimejaribu kila njia kusema labda nimtetee, labda tumjenge, ataacha hiyo tabia, ashauriwe, lakini wapi, mtoto haelewi. Sasa mimi naona mbeleni sije kawa shida. Sisi tukafikia sehemu mbaya, wakaja wakampiga akawa maafa. Unaona? Sasa mimi nilichokiamua mimi ni bora aende akakamatwe.
Sawa mjumbe, tumekuelewa, tutamkamata huyu mtoto, tutampeleka serikali za mitaa.
Sawa sawa.
Na imekuwa vizuri sana, kila mtu analalamika swala hilo. Sasa kwa kuwa na umetupa hiyo tiketi, basi ngoja na sisi tulifanyie haraka iwezekanavyo.
Yaani nilikuwa nimetaka tu kuambia jambo kama hilo. Basi sawa, haina shida. Nadhani nimejua kazi yenu, nitafanya kwa uadilifu. Bila shaka. Naomba. Haya.
Ukiwa una usisononeke, kesho nayo siku utapata.
Hivi unajikuta nani wewe?
Sky Beyonce wa kijiji.
Namna hiyo.
Hivi wewe mwanamke wewe, shilingi 2000 tu inakutoa thamani na utu. Kwa yule yatima kwenda kumdai shilingi 2000. Yaani una roho mbaya wewe dada wewe, sijawahi kuona una roho mbaya, ndio maana unazidi kukauka kama mti mkavu.
Ingekuwa laki je? Mwambie sungeua mtwe.
Afu sikia, hiyo 2000 hiyo lodai ya kwangu ni haki yangu na haki yangu kudai. Wewe mbona ilikutoka leo kwenye buku yako? Sembuse mimi 2000 wakati na tunakopeshana ulikuwepo? Haukuwepo. Kwa hiyo tulia dada, tuliza mshono.
Hebu muangalie mtu wenyewe ana hali gani ndio mdai hela yako.
Hiyo hali aliyokuwa nayo mimi hainihusu. Wakati anaenda kuitafuta hiyo hali mimi nilikuwepo. Si alikuwa mwenyewe, si alihangaika mwenyewe na mahangaiko yake, na wakati anakuja kundai mlikuwepo? Au ndio mnaita ushahidi sasa hivi?
Unajikuta nani?
Kinachouma nyinyi hamna chochote ambacho mnatuzidi, mpo hamuoni abaya from wapi? Uturuki, nyewe from Brazil zimepanda ndege, nyewe mna nini hapo kama zaidi ya kukopa tu? Maskini tu mmewaja mnanuka shida.
Nywele zenyewe za prima za bure hizo. Mwambie na huo mwili wake hadi kondoa na kuzidi unene.
Mbona
Kwa raha zangu. Mungu alivyojua kuniumba sasa na jicho mtoto upo.
Kaka mabega
Mtu wa ovyo wewe, ujielewi kumbe korokoroni.
Wewe ndio ujielewi ovyo kabisa.
Hebu kwanza onyesha kwanza kampuni ya kiatu.
Kasema nani? Haiwezekani, anapanga Mungu sio sisi. Kuwa na amani, kuwa na imani.
Ehe, we mama, mguu ulikuwa unakuja kwako. Mwanao kaja kukupa miogo 2000. Sasa nilikuwa nakuja kwako huko Kudai hela yangu. Bahati nzuri tumekutana njiani, shoga nisaidie hela yangu.
Mbona sijamtuma mtoto?
Mimi uko sitaki kuelewa. Mimi nataka hapo nipe hela yangu nirudi zangu nyumbani.
Kwa hiyo tumesema shilingi 2000.
Ndio 2000.
Sawa mwanangu, mimi nitakupa. Haina shida.
Ah, nipe hela yangu.
Mtoto huyu mimi ataniua. Sasa kwa hiyo chenji yangu.
Asante. Utaifuata nyumbani.
Haya, haina shida.
Maana mimi safari yangu ndio ishaishia hapa hapa, maana nilikuwa nakuja kwako uzuri tumekutana njiani kwa heri. Utaifuata nyumbani. Haya. Mtoto huyo ataniua jamani.
Ndugu yangu,
Niambie. Mimi lengo na mazumuni kuja hapa. Jana mimi nimeibiwa.
umeibiwa
Nimeibiwa.
na nani tena?
Na mwizi wetu huyu huyu Walda.
Yaani huyu mtoto kila mtu anakuja hapa kunishtakia, kila mtu anakuja kunishtakia. Na kaka yake nimeshaenda kutoa taarifa kwa bosi wake kwamba mdogo wake aongee naye. Sasa mimi sijui si ameongea naye au sijui inakuwaje.
Kwa hiyo hata mimi mjumbe mimi sio wa kwanza tena, kuna wengine walikuwa.
Wewe sijui watatu sijui wanne kuja kunania hapa kuripoti hapa kwamba ameiba. Yaani mtoto hasikii. Nimeenda paka kwa bosi wake na yule nani kaka yake nikaongea naye, jamani, kaeni na huyu mtoto zungumzeni naye, kwani anakuwa na tabia ya udokozi. Sasa mimi sijui walimwambia au la, kwa sababu nilishindwa kunani moja kwa moja kuanza kumhukumu moja kwa moja kaka yake. Kwa sababu gani? Anaweza kama anajua tabia alikuwa anaifanya nani mdogo wake au alikuwa hajui. Unaona? Mimi nikaona kutumia njia hiyo kwamba aongee naye kwanza ili mambo yafanyaje, ajile kama kujirekebisha ajirekebishe. Lakini pale pale watu wanakuja kulalamika. Yaani kila siku.
Mjumbe huyu bwana hata uende sehemu zingine, serikali mbeleni huko kwenye hatua za mbele. Maana hapa kashakuwa kama kituko.
Yaani mimi nilisha
Maana kashakuwa kero mtaani hapa. Unatoka unaenda kuoga, mwenzio kashaingia ndani kama kipanga. Mara ukaiba simu, kachomoa hela, sijui katoa nini. Hata maana mambo ovyo.
sasa hapa cha msingi mimi inabidi tu yani nichukue nani, nichukue attention nyingine. Ni nani nitafute nichukue niende nani serikali za mitaa pale nikachukue nani migambo aende akakamatwe.
Ndio kilichobakia hicho mjumbe, utusaidie.
Kwa sababu hamna jinsi.
Maana tunalizwa kila siku, tunalizwa sisi kila siku. Umetoka kidogo umeenda kuoga, mlango umeacha wazi, mwenzio anapita anaingia. Anabeba hela, anabeba simu.
Kwa sababu hata wanani ambao yani tuseme wanajamii wataniona mimi kama nini? Kama mimi labda nakumbatia nini uovu. Kwa sababu mimi nimeshaenda kuongea naye lakini hajirekebishi. Kwa hiyo hiyo nimeshakuwa ni tatizo kubwa, mwisho wake nasija akatokea maafa.
Sawa.
Haya mdogo wangu usijali.
Ah, sawa.
Haya.
Usichoke, kazana kazana, fungu lako lipo, oh. Na usisahau kuenjoy, usisahau furaha kwenye shida na raha, usikate tamaa na usiseme utoboi, unaweza sana.
Mama, unatoka? Unaenda nyumbani. Namba hiyo. Namba hiyo.
Leo sio jana, kamwe usichoke, kazana kazana, fungu lako lipo, oh.
Yule lazima tutamkamata. Wewe subiri. Vovote.
Kamwe usichoke,
Kale kule. Akakatoto ndo kanasumbua.
Sasa sio kamata sasa, haina hata haja.
Twende tukakakamata.
Wewe njoo.
Wewe unatusumbua mtaa mzima.
Yaani wewe mtoto ndio unasumbua kila mtu analalamika na wewe.
Mimi fanyaje? Mimi fanyaje jamani?
Oya, bebe bebe.
Unaweza, unaweza, yes you can. Unaweza, unaweza, unaweza sana. Kasema nani haiwezekani, amepanga Mungu sio sisi. Kuwa na amani, kuwa na imani, halafu ongeza tu bidii. Leo sio jana, kamwe usichoke, Kazana, kazana, fungu lako lipo. Oh. Na usisahau kuenjoy, usisahau furaha kwenye shida na raha, usikate tamaa na usiseme utoboi, unaweza sana, bado ni mapema, haijashindikana. Basi jua unaweza, unaweza, tambua unaweza, unaweza, wejua unaweza, unaweza, yes you can, unaweza, unaweza, unaweza sana.
Mwizi huyo! Mwizi! Mwizi huyo! Mwizi! Mwizi huyo! Mwizi!
Wewe. Tulia, tulia, tulia. Tulia.
Oya, mwizi huyu.
Nini? Nini mnasemaje?
Mwizi huyu.
Sikilizeni. Tulia.
Karibu tumchangie wote, kwani vipi?
Unajua naheshimu sana.
Kwani vipi wewe kaka, hebu tulia.
Njoo hapa. Sikilizeni.
Huyu dogo ya dharau.
Wewe. Kafanya nini?
Kaiba.
Tulia. Mbona mnaboka sana?
Bwana utakolipe.
Tulia basi, tulia basi. Kaiba nini?
Kaiba simu.
Tulia sasa ya nani?
Ili tutulie, lipa alichoiba.
Ya kwangu, ya kwangu.
Ya nani? Okay, sawa. Wewe umeiba simu umeiba.
Oya, wewe hujaiba wewe.
Tulieni. Sikia. Baba. Tulieni. Kaiba simu hajaiba?